Bismillahi rahmani rahim. Wa Tanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Hiki mnachokiona usafi huu unaofanyika katika mitaa ya mkoa wetu wa Dar es Salaam siku hii ya leo ni kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad, ni kumbukumbu ya kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad, ni kumbukumbu cha imam na kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ameuawa zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Kwa nini tunamkumbuka bwana huyu aliyeuawa zaidi ya miaka 1400 iliyopita akijulikana kwa jina la Al-Imamu Al-Husain au Sayyiduna Al-Husain? Tunakumbuka kifo chake kwa mambo tofauti yakiwemo usafi, kwa sababu mwenyewe anatamka akisema ya kwamba innama kharajtu litalabi lislah, malengo makubwa ya mimi kutoka na kukubali kuuawa ni kwa ajili ya kuirekebisha jamii, ni kwa ajili ya kuitengeneza jamii, ni kwa ajili ya amani ya jamii. Kwa hivyo Al-Imam Al-Husain alayhi salam, tunavyomkumbuka na kumwenzi, tunaenzi yale yote ambayo ni kuitengeneza jamii. Na tumeona moja ya jambo ambalo linaweza kuifanya jamii ya wana Dar es Salaam, lakini jamii ya Watanzania kuwa salama na kuwa katika amani ni jambo zima la usafi. Alislamu nadhif, Uislamu unaelekeza kwenye jambo la usafi. Kwa hivyo moja ya jambo muhimu la kuifanya jamii iwe katika amani ni jambo la usafi, na ndio huu usafi mnauona kwa ajili ya kumkumbuka Al-Imam Al-Husain. Al-Imam Al-Husain ana mengi ya kukumbukwa nayo ambayo ni mambo yote aliyaelekeza kwenye kuitetea jamii. Alikufa kwa ajili ya jamii iwe salama, iondokane na aina zote za maradhi, aina zote za mapungufu, lakini pia ameuawa kwa ajili watu waweze kuishi vizuri, watu waweze kuishi kwa salama, watu waweze kuishi kwa mshikamano, watu waweze kuishi kwa upendo. Yote hayo ndiyo sababu ya kifo cha Al-Imam Al-Hussein. Na naamini sisi wa Tanzania, amani hii aliyouawa kwa ajili yake Al-Imam Al-Hussein ni muhimu kwetu. Utulivu ambao aliupigania Al-Imam Al-Hussein, umoja, ubinadamu, uhuru, haya mambo yote ni muhimu katika jamii ya Watanzania, na ndiyo huu huzuni na nyeusi na usafi mnaouona katika barabara za Dar es Salaam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kifo hiki cha Al-Imam Al-Hussein aifanye Tanzania yetu ni nchi ya amani. Kwa baraka ya msiba huu wa Al-Imam Al-Hussein ajalie upendo na mshikamano katika jamii ya Watanzania. Lakini kwa baraka vile vile ya Al-Imam Al-Hussein, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiyo aliyekamata bango na kuweza kutulea sisi kwa amani na mshikamano na upendo, yeye na wale wanamsaidia, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe taufiki na uwezo yeye na wale wote wanaomsaidia. Poleni sana kwa msiba wa Al-Imam Al-Hussein. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Naitwa Mheshimiwa Richard Michael Mgana, diwani wa kata ya Kigogo. Leo hii tunafanya maadhimisho ya kumbukizi mjukuu wa Mtume. Imam Hussein akiwa kama mjukuu wa Mtume, kuna vitu vingi alifanya. Kwa hiyo kwa upande wa Kigogo, kwa kutumia taasisi ya Mashia, wao imekuwa ni utaratibu wao kumwenzi, na mara nyingi wanapomwenzi wanamwenzi kwa vitendo. Ni kitu ambacho mimi binafsi na nikiwa kama kiongozi navutiwa na mambo ambayo wanayafanya. Umeona kama leo wana tukio kubwa la usafi kata nzima ya Kigogo. Kwa hiyo yote wanafanya kwa ajili ya kumwenzi mjukuu wa Mtume Imam Hussein. Umeona wanafanya usafi vijana kwa kushirikiana na viongozi wa taasisi.
Na mimi kama kiongozi nipo nyuma yao kuwaunga mkono, kwa sababu jambo ambalo wanalifanya lipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima tuhimize usafi, lazima maeneo yetu yawe masafi. Kwa hiyo wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maeneo ya taasisi, maeneo ya kata yanakuwa masafi, na sisi kama serikali lazima tuwaunge mkono kwa sababu wamekuwa wadau wa maendeleo, wadau wa kuhakikisha kwamba usafi unaimarika katika maeneo yetu. Tunaona leo wanafanya usafi, lakini kesho na tukio lingine la maandamano, au nasema matembezi ya amani kwa ajili ya kumwenzi huyo huyo mjukuu wa Mtume Imamu Hussein. Kwa hiyo ni jambo la kuwapongeza kwa kweli, kwa sababu kitu ambacho wanakifanya, wanatoa somo, wanatoa elimu kwa vijana, kwa wakazi wa Kigogo, hususan kwenye swala la imani, hususan kwenye swala la mazingira, usafi na kadhalika. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono haya mambo wanayoyafanya, kwa sababu ni mambo ambayo yanagusa jamii moja kwa moja. Ukiangalia siku kadhaa zilizopita tulikuwa tuna magonjwa ya mlipuko wa kipindupindu. Sosi ya ugonjwa wa mlipuko ni uchafu. Kwa hiyo tukio ambalo linafanywa na hii taasisi kwamba kuimarisha usafi, manake mwisho wa siku tunalenga kupambana na magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo hongereni sana taasisi, sisi tukiwa kama serikali tuko pamoja na nyinyi, tunawaunga mkono.